Huko mkoani Manyara katika wilaya ya Hanang kumezinduliwa soko la kuuza madini mbalimbali yanayopatikana katika wilaya hiyo, yakiongozwa na madini ya dhahabu yanayochimbwa katika kata ya Basoutu ambayo yanapatikana kwenye eneo lenye ukubwa wa hekari 500. Helen Kawiche ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Madini ya dhahabu wilayani Hanang yamegundulika hivi karibuni kwenye eneo la Basoutu, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya Hanang Bryson Kibasa amesema upatikanaji wa madini hayo itakuwa ni eneo lingine ambalo halmashauri itajivunia katika upandishaji wa mapato yake ya ndani, ingawa leseni zilizopo mpaka sasa za wachimbaji ni 26 pekee.
Katika eneo hilo kuna leseni mpaka sasa hivi wenzetu wa madini wametoa leseni 26. Eneo la uchimbaji kwa sasa linakadiriwa kama hekari kama 530. Wenye leseni walioanza ni kama wenye leseni zimeanza kufanya kazi kama leseni tatu tu, lakini watu wanaendelea.
Zaidi ya miaka 3 utafiti wa madini ya dhahabu ulifanyika bila kutolewa majibu ya upatikanaji wa madini hayo na kupelekea kuibuka mvutano baina ya watafiti, wananchi na serikali.
Nilipofika hapa, kitu cha kwanza nilichokisikia ni mgogoro kati ya watu waliokuwa wanaitwa mnyororo na watafiti kudu. Tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Alexander Mnyeti, ambaye kwa makusudi alisema sasa utafiti lazima ufike wapi? Mwisho. Maana bila kauli ile si ajabu mpaka leo badala ya kuzungumza hichi tunachozungumza hapa tungekuwa tunazungumza kuhusu utafiti.
Wachimbaji nao wakatoa maombi yao kwa serikali, huku kata ya Basoutu ikieleza matarajio yake kwa uchimbaji wa madini kwenye kata yao.
Kwanza kabisa serikali iweze kututhamini kwa kutukopesha zana za kiuchimbaji na sio hela sana. Zana tukianzia na kompresa, tukiwepo na utafiti wa kina ambao utatudhihirisha kwamba madini yako umbali gani, ili tukichimba tusio tunabahatisha.
Kuwepo kwa wingi wa watu ni sehemu ya kuinuka kwa kuinua uchumi kwa wananchi wa kata ya Basoutu.
Ofisi ya madini mkoa wa Manyara imeonya wachimbaji kutojaribu kutorosha madini kwa kuwa serikali imejizatiti katika kudhibiti utoroshaji na kwamba leseni za wafanyabiashara wadogo zilizotolewa zitafanya kazi ndani ya mkoa wa Manyara pekee. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.